Wakati mgao wa maji ulioanza mwezi uliopita ukipungua jijini Dar es Salaam, maumivu bado yanaendelea baada ya mgao wa umeme kushika kasi. Kwa siku kadhaa sasa, kilio cha wakazi wa jiji hili kimehamia kwenye umeme unaoelezwa kukatika mara kwa mara, hivyo kukwamisha shughuli zao za kiuchumi, hali iliyojitokeza kwa siku kadhaa sasa katika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Tanga kutokana na kupungua kwa maji katika vyanzo vya uzalishaji. Miongoni mwa wanaoathirika zaidi na mgao huo ni wamiliki wa saluni, waosha magari, watengeneza juisi, wauza samaki wabichi, hata vibanda vya kuonyesha mpira kipindi hiki cha michuano ya kombe la dunia iliyoanza nchini Qatar. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme Tanzania Tanesco Maharage Chande alipozungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki kueleza mikakati walionayo, aligusia mgao unaoendelea. Chande alisema mgao uliopo unasababishwa na ukame, ila mafundi wapo kazini kufanya ukarabati ili ikifika Januari kuwe kumetulia. Tunashukuru mwaka huu hali ya kukatika umeme sio mbaya sana kama ilivyokuwa kipindi kama hiki mwaka jana, alisema. Chande aliwataka wananchi kuelewa kuwa kunapokosekana umeme hata wao wanaumia, lakini kuna mipango ya kuwapa huduma hiyo. Kuhusu mgao katika kipindi hiki cha michuano ya kombe la dunia, Chande aliyetimiza mwaka mmoja tangu ateuliwe alisema hili tutaliangalia ili kuwawezesha wapenzi wa mpira kushuhudia michuano hiyo mikubwa duniani. Jana gazeti la Mwananchi lizungumza na wananchi katika mikoa yenye mgao walioeleza machungu waliyokutana nayo hivi sasa. Mary Mtweve, mfanyabiashara wa saluni eneo la Toangoma wilayani Temeke, alisema mgao wa umeme unaendelea unamkwamisha kazini. Hata Stanley Michael, mtengenezaji wa mageti eneo la Tabata Dar es Salaam, alisema ameanza kupoteza imani ya wateja wake kwa kushindwa kukamilisha kazi kwa wakati kwa kukosa umeme. Mmiliki wa mashine ya kusaga nafaka katika mji wa Viwawa mkoani Songwe, Esther Msauye, alisema kukosa umeme kunamkosesha biashara pale hasa unapokatika mchana kutwa na kurudi usiku wa manane. Mkoani Mbeya, wafanyabiashara wa maziwa ya mtindi na samaki wabichi walisema kukatika kwa umeme kumechangia kupunguza ubora wa bidhaa na kuwasababishia hasara. Tamal John, mfanyabiashara wa maziwa katika soko la Mabatini, alisema kuna bidhaa zinahitaji kuwekwa kwenye ubaridi kwa muda mrefu. Sasa kukosa umeme kwa siku nzima kuna tuathiri. Mkoani Njombe, vinyozi na wauza ice cream wamesema mgao huo wa umeme umewasababishia hasara. Kinyozi Faraja Lugombe alisema hali si rafiki na ikiendelea hivi italazimika kufunga ofisi kwani hafanyi kazi ya kuingiza kipato.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.